Alikosa suruali wakati wa harusi, akafunga harusi na kaputula. Akafunga harusi na nini? SANJARANDA hapo hapo akafunga harusi na kaputula. Akaja kuwa mwalimu wa kanisani kwetu, akanifundisha mimi. Baadaye nafasi za upolisi zikatoka, darasa la saba, akaomba akafanikiwa, akaacha kanisa, akawa amepata kazi ya kuwa askari waliokuwa wanashughulikia reli ya Tazara. Baadaye akawa ndio polisi, akaenda kuwa Tabora kule mkuu wa polisi, akaja kwetu Itigi akamalizia, akastafu na cheo cha ukuu wa polisi, ila alifungia harusi SANJARANDA na kaputula. Baadaye Mungu akambariki. Kwa hiyo msijali sana muonekano wa mtu leo, lakini kama mtu yuko vizuri kiroho na uchumi wake sio mbaya sana, ila unasikia moyoni kuolewa au kuoa. Nilikuwa nafundisha wakati wa Pentekoste, mama mchungaji kijiji kimoja unapita Ikungi kidogo tu. Wakati nafundisha hili somo nikampa nafasi na yeye ashuhudie. Akashuhudia akasema hivi, yeye huyo mama mchungaji kabla hajaolewa nyumbani kwao ni watu matajiri. Kijana aliyekuwa anamchumbia nyumbani kwao sio matajiri, lakini wakapendana. Lakini huyu wa kiume pia umri wake sio mkubwa sana, anazidiwa na mchumba miaka michache, lakini wanapendana. Wazazi wa binti wakasema hivi, we usiolewe na mtu masikini, hatutaki uolewe na mtu masikini. Binti na yule kijana wakaenda kwa mchungaji, wakasema, mchungaji, sisi tumekubaliana, mimi kweli kwetu ni tajiri, lakini nimempenda huyu kijana pamoja na kwamba nyumbani kwao sio matajiri, moyo wangu umempenda huyo. Sasa nikiolewa na mtu mwingine ambaye moyo wangu haujampenda, sitakuwa na amani. Wazazi wakashauriwa wakasema, jamani, acheni hao watu wafanye nini? Waoane. Tunaendelea mbele. Mambo ya kufanya kabla ya kupata mchumba, tumesema uwe na maisha mazuri, okoka. Namba 2, uwe na umri unaofaa kuoa au kuolewa. Namba 3, uwe msafi. Namba 4, uwe na heshima kwa wazazi wako, ndugu zako na watu wote. Uwe na heshima kwa watu wote. Namba 5, andaa nyumba. Andaa nyumba. Sasa ukimwoa atafikia wapi? Kama atafikia kwa wazazi, basi uwe na mpango wa kujenga baada ya harusi. Inayofuata namba 6, andaa mali pia. Usiende tu kuchumbia na mali hamna. Inachukua miaka mitatu, 3, 6, 7, bado uchumba tu. Andaa angalau mali ya kuanzia. Lakini inayofuata, jinsi ya kupata mchumba. Sema pamoja nami, jinsi ya kupata mchumba. Namba 1, omba Mungu sana. Omba Mungu sana. Mwanzo 24 mstari wa kwanza mpaka 27, mtumishi wa Ibrahimu aliomba Mungu, Mungu amsaidie apate mchumba. Akaomba, akasema hivi, Mungu Baba, yule binti ambaye atakuja hapa kwenye kisima akubali kunywesha mifugo yangu, ndio nitajua huyu ni nani, ni mchumba sahihi. Omba Mungu sana sana. Mzee mmoja anaitwa Solomon Imba akatupa ushuhuda wa kijana mmoja. Huyo kijana akawa anatafuta mchumba. Akasema hivi, Mungu Baba, ninaenda kutembelea makanisa, yule binti ambaye atanipokea kanisani, najua huyo ndio atakuwa mchumba wangu. Akaomba Mungu, akasema sasa Jumapili hii naenda kusali tawi moja upande huu. Yule binti ambaye atanipokea kanisani, najua huyo ndio atakayekuwa mchumba wangu. Akaondoka Jumapili moja akaenda makanisa ya upande huu. Aenda.
Kabla ya saa 4 watu bado bado ndio wanaingia. Akasogea kanisani akakuta kuna mabinti wanaongea ongea nje pale. Binti moja akajitokeza, lakini ana mkono mbovu. Alipojitokeza, oh, karibu bwana, karibu kwenye ibada yetu kanisani, karibu, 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 karibu. Akasema, ah, sio mwenyewe huyu, sio huyu, sio huyu, hapa nimekosa, hapa nimekosa. Akaingia akasali, akasema, ah, huku sijafanikiwa bwana. Akarudi akaomba Mungu, akasema, Mungu, safari hii naenda makanisa ya huku, huku siendi, huku siendi. Akaomba, Mungu Baba, naomba unisaidie nipate mchumba, lakini naweka kwamba yule atakayekuja kunipokea ndio mwenyewe. Sasa leo siendi huku, Jumapili hii naenda huku. Akaondoka, ameweka masharti yake. Akawaiwai mapema, watu ndio wanaingia ingia, akatazama watu bado wako nje. Aliposogea akaona binti ana karibu, yule yule mwenye kamkono, karibu bwana, karibu karibu. Akasema, amekuja na huyu, amekuja tena na huko. Ah, mimi sikumwambia. Ah, mbona wengine hawaji? Akatulia. Akatulia, baadaye akasikia moyoni, sasa wewe uliomba alafu kaweka masharti, yule ambaye atakayekuja kukupokea ndio mwenyewe. Kwani mlipigiana simu kwamba safari hii aje huku? Akasema, ah, mimi nimechoka bwana, kwa hiyo acha nimchukue alivyo, acha nimchukue alivyo hivyo hivyo. Akamuoa. Mzee Ngimba anatuambia hivi, wale watu pamoja na kamkono kako hivi, kitu cha kushangaza, amani ilikuwa kubwa sana nyumbani. Kweli kamkono kako, ila amani iliyokuwa nyumbani pale, yule baba aliishi maisha mazuri na yule mama. Aliomba Mungu, Mungu akampatia. Kwa sasa vijana wangu, mabinti zangu na vijana, tutawaombea Mungu. Mungu akupe yule ambaye atakusaidia muishi naye kwa amani, atakayekuvumilia. Mtu mmoja tulisoma naye, mmoja ni kiwete, baba mume ni kiwete. Tulimaliza wote darasa la 7 mwaka 78. Mke wake akachelewa kumaliza, wote tulisoma shule moja. Mke ana miguu yote salama, mume ni fundi cherehani, ni kiwete lakini ni fundi cherehani, anaitunza familia kwa njia ya fundi cherehani. Wanapendana tu, baba ametangulia mbele, anatembea hivyo hivyo na magoti, mume mke naye yuko nyuma anamlinda. Cha msingi ni nini? Amani. Nina kitabu pale nyumbani kinazungumza mama mmoja kule Marekani akaulizwa swali, wewe mama, mbona mzuri sana wa sura, lakini mume wako mbaya kweli, unang'ang'ania nini kwake? Unang'ang'ania nini kwake? Akasema, amani nilionayo kwa huyu baba ni nzuri, sioni mwingine. Kwa hiyo nakaa hapa kwa sababu ya nini? Amani. Sasa msione watu wamefunga harusi, wengine wananyamaza, wanapigagwa. Haya. Sasa inayofuata hapa tunasema omba Mungu sana, lakini tafuta mtu aliyeokoka. Namba inayofuata, amua mwenyewe kuolewa au kuoa. Amua mwenyewe, usilazimishwe na wazazi. Amua mwenyewe. Inayofuata, mpende kijana wa kiume au wa kike jinsi alivyo. Sema pamoja nami, mpende jinsi alivyo. Ya kwanza hapa nimeandika penda kichwa chake. Penda kichwa chake. Kule kwetu kuna rafiki yangu, kuna ndugu mmoja ambaye sijui ilitokea wakati wa utoto akaungua sijui moto. Maeneo kama haya nywele alishaungua zamani, ila upande huu nywele zipo. Sasa muda mwingi anatembea na kofia.
Sasa unapoenda kuchumbia, nenda na kofia siku ya kwanza, ongea naye. Lakini siku ya pili vua ile kofia, aangalie, sema, Mungu wangu, kichwa kiko hivi. Aamue kwamba hiki kichwa mimi nakubali anioe na kichwa namna hii. Ajue mapema. Akione mapema alafu aamue ndio au hapana. Lakini kitu kingine nimeandika hapa, penda miguu yake. Sema pamoja nami, penda miguu yake. Ukienda kuchumbia unaweza ukaenda na viatu vya kufunika. Lakini siku nyingine nenda na viatu ambavyo sio vya kufunika, ili aone, maana kuna watu wana vidole sawa na tangawizi. Vidole sawa na nini? Na tangawizi. Wengine wanafanana sijui namna gani. Kwa hiyo ajue kwamba anayenichumbia au anayemchumbia vidole kabisa sawa na tangawizi. Kwa hiyo nakubali kuolewa au kumuoa mwenye vidole namna hiyo. Isije ikawa umeoa, umeolewa, siku ya harusi sasa umeambia kakaeni kwa amani, anavua viatu kwenye kitanda jioni. Unaangalia, oh, Mungu wangu. Vidole gani? Uvione vidole mapema. Na pengine alikuwa anachanja kuni, kidole kimoja akakikata na shoka, kumbe ana vidole vinne. Wewe kila siku anakuja na viatu vya kufunika, kila siku anakuja na viatu vya kufunika. Mmeoana, mmeapa hapa, kifo tu ndio kitakachotutenga. Anafungua na vitu, oh Mungu wangu, hata sikuwa najua. Kwa hiyo wewe jiwekeweke wazi aone. Lakini pia nimesema hapa, penda mikono yake. Kuna kijana mmoja kule kwetu, yeye sehemu yote ya mwili ni mweusi tu, ila mkono mmoja sehemu hii kukatia hapa mpaka huku ni mweupe, mkono mmoja tu. Anapokuja kanisani anavaa sweta au shati la mikono mirefu. Sasa akija na mikono na shati la mikono mirefu hujaona, utasema hamna shida. Akiendelea hivyo hivyo mpaka siku ya harusi na koti anaweka, huwezi kujua. Kumbe nenda na shati ya mikono mirefu, nenda na shati ya mikono mifupi, aone, halafu yeye amue. Kitu kingine hapa ambacho tunasema, mwambie mwenzako hali ya afya yako. Kama huwa una matatizo ya kiafya, mwambie mapema, bwana, mimi huwaga nasumbuliwa sana na tumbo, au huwa mara nyingine nasikia kizunguzungu naanguka, au mara nyingine naanguka kifafa, au namna gani. Ajue mapema, aamue. Sio harusi imefika anakuja kukuta kuna kitu gani hapa? Ajue mapema, huyu namchumbia ana shida hii na hii, namchukua nikubaliane na hali aliyo nayo, halafu nianze kushughulika na vidonge, kwa sababu vidonge vinavyopambana na hiyo hali vipo. Hivyo vidonge vipo, lakini sio vidonge tu, Yesu anaponya. Tuna kijana mmoja kutoka pale Karatu, sehemu moja inaitwa Gongali. Alikuwa na shida ya kifafa. Watumishi wa Mungu wakamtembelea, wakamshuhudia, akaokoka na wakamuombea. Amekaa kwetu Sanjaranda, amesoma miaka 3. Mwaka juzi nikaenda pale Gongali, tukawa na semina ya vijana wa